Assalamu alaikum. Tunapoelekea ukingoni kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, wadau mbalimbali wameendelea kufanya yale ya kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa kutenda mambo mbalimbali. Kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu amewabariki na kuwapa maono wafanyakazi kutoka kituo cha radio mkoani Dodoma CFM kupitia kipindi cha Mkoleni. Walipata wasaa wa kufuturisha katika kituo cha watoto yatima cha Ng'ombe, ikiwa ni kuwafariji na kuwafanya kujisikia kujaliwa. Inapendeza kuona watu wakijumuika kwa pamoja kufurahi. Baada ya iftari ilisomwa dua kwa ajili ya kuombea watoto hao pamoja na taifa kiujumla. Mimi naitwa Rami Ramsey, Gasa TV.
Mimi naitwa Zura Mwinyi, mtangazaji kutoka CFM, kipindi cha Mkoleni. Na kipindi cha Mkoleni moja kwa moja kinaigusa jamii. Jamii ni nani? Jamii ni mimi na wengine ambao pia wanatutazama, na ndio wadau wetu moja kwa moja ambao tunawaangalia. Kama Mkoleni sio mara ya kwanza sisi kufanya kitu kama hiki, tulishawahi kufanya na mara nyingi sana tumekuwa tukifanya vitu mbalimbali vinavyoihusu jamii. Lakini sasa safari tukasema tunakuja na iftari ya Mkoleni pia kwa mara nyingine tena, na tunataka kuja kituoni hapa hapa. Tunakuja kituoni hapa hapa, lakini lazima tushirikiane na wadau. Peke yetu hatuwezi. Umeelewa? Sisi peke yetu hatuwezi. Yawezekana sisi tuna midomo, tumekuwa midomo tu ya kuzungumza pale tunapokaa kwenye maiki, lakini kuna vingine pia hatuviwezi bila kushirikisha wadau. Na ndio maana tumewashirikisha wadau wetu na tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah wametuitikia. Tunasema asanteni sana kwa wote ambao mmejitoa kwa ajili yetu, na Mwenyezi Mungu akawalipe maradufu pale ambapo mmepunguza, na msituchoke. Tutakuja tena kwenu na tena na tena, mtupokee. Sisi tunawashukuru sana. Tangu nimefika hapa, ilikuwa tangu mara ya kwanza. Nakumbuka siku ya kwanza nimefika hapa, nilikuja kwanza kufanya tathmini, kuangalia kwanza kabla hatujaja. Hawa watoto nilikutana nao, nikawa na mhoji mmoja mmoja. Wewe unapenda kwa nani? Mwingine ananiambia mimi napenda kwa daktari, mwingine ananiambia mimi napenda kwa mwalimu. Lakini anatoa na sababu zake. Umeelewa? Napenda kwa mwalimu kwa sababu si nifundishe watu, Mwenyezi Mungu nisaidie, napenda kuwa rubani kwa sababu niwe naendesha. Yaani kuna vitu fulani. Kwa hiyo hawa watoto wako hapa, lakini watoto ambao wana ndoto zao na wao kama sisi tulivyo na ndoto zetu. Na kitu kingine ambacho kimenifurahisha zaidi kwa watoto hawa, niseme kwa mlezi wa kituo hiki ameweza kuwakusanya pamoja na kukaa nao, na hawa watoto naamini inshallah wataweza kuzifikia ndoto zao.
Kwa majina naitwa Usaid Saidi, ni mwalimu. Niseme tu kwa hichi ambacho kimefanyika, hili jambo ni kubwa. Kwanza kuja kuwaangalia watoto kama hawa na kula chakula pamoja nao, kiukweli ni faraja kubwa. Tunaona watoto wamefurahi. Kwa hiyo jambo mlolifanya ni kubwa, na niseme tu hiki mlichokifanya, kama nilivyosema hapo awali, iwe ni ada yenu. Mara kwa mara mnakuja kama hivi, siku moja moja, angalau hata kwa baada ya miezi mitatu mnakuja kuja kufurahi na watoto kama hivi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa sana.